Sasa anaposema hukuniita,
When he said, you didn't call me, why?
maana yake haukuwa malangoni
You were not on the gate in order to make the sacrifice and the offering to battle.
ili kushindanisha kafara na sadaka. Maana yake nini?
What that?
Angalia, kushindanisha ni kufanya nini?
Now look, to make them fight is to do what?
Wakati mtu wa kwanza kutoa sadaka yenye kibali, Abili.
When Abel, the first one to give the sacrifice which they are favored,
Abili hakuinua mikono juu kumwambia Mungu njoo.
he didn't raise up the hand and said, Jesus, come.
Hakusema, hey, Mungu unikumbuke unibariki.
He didn't say, oh God, remember me, remember me, bless me.
Angalia, anaposema hukuniita e Yakobo,
Now look, when he said, you didn't call me a Jacob, but I am tired on your own evil.
ila umenichosha kwa maovu yako, maana yake ulikuwa unayaleta maisha kwa Mungu ili yabarikiwe.
That means you were bringing your own life to God in order to bless them.
Unampeleka mke wako kwa Mungu,
You were sending your wife to God.
yaani unataka Mungu amridhie mkeo
You want God to accept your wife on your own evil
kwa mambo ya hovyo, ili muweze kukaa mapenzini,
in order to stay in loveness, in order to stay in Gononi.
mkae ngononi. Yaani mnataka kukaa kwenye ngono,
You want to stay in Tongono,
alafu unamleta Mungu kwenye ngono
and you bring God into that Ngono in order God to accept you, in order to stay with the Philistine wife.
ili Mungu akuridhie kukaa na mwanamke Mfilisti. Kwa hiyo unamwomba Mungu mke Mfilisti abadilike,
So you ask God to change this Philistine wife
wakati Mfilisti ni Mfilisti tu.
when the Philistine is just a Philistine totally.
Sasa unapeleka kilio kwa mchungaji,
So you sent your request to the pastor.
mke wangu ni shida,
Oh, my wife is just a difficult one.
natoa sadaka kwa ajili ya mke wangu maana ni shida,
I give an offering for my wife is very stubborn.
ili aweze kugeuka.
I want to change her.
Kwa hiyo unamchosha Mungu kwa maovu,
So you make God to turn on your own evil
kwa sababu ukwenda kuoa mwana wa Mungu,
because you didn't marry the daughter of God, because you admired the peoples from the Philistines.
bali uliwatamani binti za wanadamu, watoto wa wanadamu wakazaliwa kwenu.
The children from the Philistines were born among you.
Sasa unataka Mfilisti awe Mwebrania.
So you want the Philistine to become the Hebrew.
Sasa unaanza kumchosha Mungu kwa huyo Mfilisti.
So you start to make God to turn on that Philistine.
Ndio Mungu akamwambia Yakobo, hujawahi kuniita,
That's why God told Jacob, you had never called me.
umenitumikisha kwa dhambi zako.
You had made me to fight against your evil daily.
Sasa kuniita ni kufanyaje?
How to call God?
Ndio nikasema Abeli
That's why I said, Abeli
hakumuita Mungu kwa kunyoosha mikono
did not call God by raising up the hands in order the God to answer that call.
ili Mungu aitike. Ukitaka Mungu aitike, shindanisha kafara na sadaka
If you want the God to make the sacrifice and the offering to fight on your own gates.
kwenye malango yako. Kaini alipofika malangoni
When Cain reached at the gates,
hakujua kushindanisha kafara na sadaka
he didn't know how to make the sacrifice battle to his own gate.
kwenye malango yake. Kwenye malango yake hakujua na hakutaka
To his own gate. He didn't want, he didn't know
kushindanisha
to make them fight
kafara na sadaka.
the offering and the sacrifice.
Sasa angalia kilichotokea.
Now look what happened.
Dhambi ikatoka ilikotokea, sijui ilitokea wapi,
The sin came from where it was. We don't know where it was.
ikaenda ikasimama malangoni,
It came to stand to the gate,
kwenye malango ya Kaini.
to the gates of Cain.
Kwa hiyo wakati Kaini analalamika juu ya kutokupokelewa sadaka,
So when Cain was just blaming how his offering was not favored,
kumbe hajui kama kuna dhambi iko mlangoni.
he didn't know
Dhambi iko malangoni, malangoni.
that there is a gate on the, there is a sin on the gate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Habili
Habili,
alipojua kushindanisha sadaka na kafara,
when he knew how to make the sacrifice and the offering fight, now look what he did.
angalia alichokifanya. Malango yakamwambia Habili, uko wazi, ingia.
The gates told Abel, gates are open for you. Enter.
Malango yako wazi.
Your gates are open for you.
Kwa nini?
Why?
Mungu alitaka kafara,
Because God wanted the sacrifice.
lakini sadaka ni yoyote,
But the offering is just anything you give. It's just an offering.
ni sadaka,
It's just anything.
lakini kafara
But the sacrifice
ni vile vilivyonona unavyovipenda.
is anything you admire most.
Mganga wa kienyeji huwa hachukui sadaka,
The witch doctor never took the offering.
Anakuambia toa kafara.
He needs a sacrifice.
Unataka kufanikiwa?
Do you want to succeed?
Toa kafara.
Give the sacrifice.
Wanajua kanuni ya kafara.
They knew the benefits of the sacrifice.
Hasa angalia, kuna watu wanatafuta utajiri,
Now look, there are people seeking to the wealth.
kuna watu wanatafuta upako kwa waganga wa kienyeji,
There are people are seeking the anointing to the witch doctor.
ni mitume na manabii na wachungaji,
They are prophets and bishops and apostles.
wanatoa kafara kubwa sana.
They give the very, very a lot of sacrifice.
Freemason wanapokea sadaka kafara kubwa sana.
Freemasons, they receive a lot of sacrifice from them.
Waulize watu walio Freemason,
Now ask those who have been joined in Freemason.
wanatoa kafara sana.
They give a lot of sacrifice.
Angalia kafara zao, ni watu unawapenda.
Is the people you like most.
Kama ni mke unampenda sana, ndio kafara.
If you like your wife most, that is your offering.
Kama ni mtoto unampenda sana,
If the child you like most, that is the offering, the sacrifice.
ndio kafara. Sasa wale jamaa wanajuaje kama unachokipenda ni kitu gani?
How do they know that you love this so much?
Wanaangalia malangoni.
They look on the gate.
Kwenye malango maana yake moyoni.
To the gate, that means to your heart.
Malangoni maana yake moyoni.
To the gate, that is where.
Kwa hiyo wakati wanasema okay, nitamtoa babu yangu, wanasema huyo mpendi sana.
When you say, I will give the sacrifice my grandfather, they say, we don't want.
Wenyewe wanaangalia malangoni.
They see on the gate.
Freemason wanaangalia malangoni.
The Freemason, they look at the gate.
Wanaangalia malango yako.
They look to you from your own gate.
Kuna kitu gani kiko kwenye malango unachokipenda sana?
What is there on the gate you like the most?
Sasa angalia kufanikiwa kwa mtu
Now look, the breakthrough of somebody.
anayetafuta utajiri kwa Freemason,
Anyone who seek wealth from Freemason,
anayetafuta utajiri wa waganga,
who seek wealth from the witch doctor,
kupo kwenye malango yake.
is from his own gate.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa bidii sana,
So you can do anything diligently, but whatever you are doing for,
lakini vile vitu unavyofanyia kazi vinachukuliwa na mtu
they are taken by someone
aliyeweka kafara malangoni.
who has been put the sacrifice to the gate.
Unashangaa wewe ambaye hukutimiza masharti
Now you look. The one who did not follow the order, you fight for vain.
upati kitu, na wote mko kwenye sekta moja ya kazi.
You are in the same process, the same sector.
Yule aliyefuata masharti ya mganga
But the one who has followed all the instruction of the witch doctor, having 100 buses,
anakuwa na mabasi 100, anakuwa na maviwanda mengi.
having a lot of industries, where are they coming from?
Hivyo vitu vimetokea wapi? Malangoni.
Those are just gates.
Malangoni ametoa kafara,
Are just gates. Are from the sacrifice.
ameshindanisha.
Has made them to fight.
Kushindanisha na kufanyaje?
How to fight?
Angalia, kuna mke,
Make them fight. Is a wife.
kuna mtoto wa shemeji yako,
There is a children of your step sister.
kuna mama,
There is your mother and a father.
kuna baba, kuna mtoto unayempenda sana.
There is a child you like most.
Sasa angalia, unaposhindanisha,
Now look, when you make them fight,
usiposhindanisha,
if you will not make them fight,
hutajua malangoni kinatakiwa nini.
you will never understand what is needed at the gate.
Yes, hutajua.
Good.
Na narudia tena Belfa, ukoleze vizuri hiyo lugha.
Let me repeat it, Prophet Alpha.
Hutajua kinachotakiwa malangoni.
You will never know what is needed from the gate.
Pale malangoni, ili malango yafunguke, yanataka kitu unachokipenda sana,
At the gate, in order to open the gate, it needs what you like most.
kile unachokipenda kilichonona,
What you like, which is very good,
ambacho kimekaa kwenye moyo wako,
which it is on your own heart,
ndicho kinachofungua malango yako.
it is what will happen in your gate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo.